Tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha salama siku ya leo Jumatano tarehe 8 ya mwezi wa 11 2017 na kusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti ya Habari Leo likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inayosema JPM aipongeza TANROADS kuokoa bilioni 4 za mradi. Na habari nyingine nasema wagonjwa 10,800 wapasuliwa Moi, huduma za imarika. Wawekeza trilioni 4 katika mbolea. Ni habari iliyoko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema usalama Kibiti watulia kwa 99%. Na habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo nasema vigogo 6 TANESCO kortini kwa uhujumu. Lwandamina alalama. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa michezo, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili katika upande wa michezo ni na habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 32. Gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vigogo TANESCO kizimbani, wafunguliwa mashtaka 202 ya wizi. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Msiwazuie wananchi kulima, asema JPM. Na habari nyingine nasema Spika awataka wabunge kuwa makini na kauli zao. Shilingi bilioni 16.5 zitolewa kutatua changamoto Muhimbili. Na habari nyingine nasema polisi wachukua simu ya Zitto. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Na gazeti Nipashe lenyewe linaamka na habari kubwa kabisa iliyopambwa katika gazeti ukurasa wa mbele nasema TAKUKURU yajitosa bodi ya mikopo. Ni katika uchunguzi utata wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 15 ambazo zingetosha kuwakopesha wanafunzi wapya 5,000. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Utetezi wa kwama kumtoa shahidi kesi bilionea Msuya. Habari nyingine nasema Lowassa Nyalandu wapeana mchongo kuing'oa CCM. Lowassa Nyalandu wapeana mchongo kuing'oa CCM. Na habari nyingine katika gazeti nasema JPM apiga stop ubabe bomoa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili nasema Samatta nje wiki 6 kuikosa Benin. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 32. Gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi leo Jumatano tarehe 8 mwezi wa 11 2017 linapambwa na habari kubwa inayosema siri ya kikao cha Nyalandu na Lowassa. Siri ya kikao cha Nyalandu, siri kikao cha Nyalandu Lowassa da. Aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini CCM amemtembelea waziri mkuu wa zamani na kukaa naye faragha kwa saa 2. Habari nyingine katika gazeti nasema Magufuli awakingia kifua watu waliopo pembezoni mwa mto. Tanzania Kenya zajadili vifaranga ng'ombe kukamatwa. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Nyanduga wataka wanasiasa kutumia mahakama kudai haki. Na habari nyingine nasema ushahidi mpya kuuawa Jackson unavyopingwa na mashuhuda. Hilo ni gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema deni la taifa la panda. Mapendekezo ya mipango ya maendeleo ya taifa 2018-2019, deni la taifa la panda. Waziri wa fedha atoa sababu tatu za kupanda. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Watanzania kukamatwa wakienda kujiunga na Al-Shabaab. Leo ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatano. Habari nyingine katika gazeti nasema JPM aruhusu kilimo kando kando ya mito. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti nasema Andrea Pirlo atangaza kustaafu soka. Basi hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii.